Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tunapoanza somo letu, somo hili linaitwa uponyaji. Tunakwenda kusoma neno la Mungu litakalo tuongoza. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Tunapojifunza somo la uponyaji, uponyaji ni tendo la kimungu ambalo Mungu mwenyewe ulifanya kwa uwezo wake na nguvu zake kuwaondolea watu wake maradhi, kuwaondolea watu wake magonjwa, kuwaondolea watu wake tabu, dhiki na shida. Ndani ya somo hili tutakwenda kuona ziko aina tatu za uponyaji. Uko uponyaji wa kiroho. Ndio maana nasema akusamee maovu yako. Maana yake mwanadamu anapotubu dhambi, Bwana anamsamehe, maana yake anapokea uponyaji wa kiroho. Uponyaji wa kiroho, roho yake inaponywa, anasamehewa, sasa anakuwa kiumbe kipya. Uponyaji wa pili ni uponyaji wa kimwili. Anasema hakuponya magonjwa yako yote. Kuna watu mnaumwa kiroho, mnaumwa kimwili, mnaumwa. Leo Bwana haiponye roho yako na aponye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Hivyo tunapoomba lazima tuombe uponyaji wa kiroho. Mahali ambapo pana dhambi, dhambi itubiwe. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, afichaye makosa yake, bali yeye aungamaye na kuviacha, yeye atapata rehema. Sema amina kwa jina la Yesu. Uponyaji wa tatu ni yule uponyaji wa nchi. Uponyaji wa nchi. Uponyaji wa nchi. Nchi kama ya kwetu, leo tuko kwenye maombi, ni siku yetu ya tatu. Maana yake tunaomba uponyaji wa nchi. Watu wa nchi fulani wanaweza kuumwa, ama uchumi wa nchi hiyo unaweza ukaumwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Pale mbele nitafafanua, lakini leo nataka nielezee kwa nini tunaomba uponyaji. Baba, mama, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kuniangalia, swali la kwanza, kwa nini tuombe uponyaji? Kwa nini tuombe uponyaji kwa Mungu? Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura ile 23 Mstari wa 25 hadi 26. Kwa nini tuombe uponyaji? Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yatoke katikati yako. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Bwana aliahidi kutubariki. Anasema chakula chetu tunachokula, hewa tunayovuta, maji tunayokunywa yasibebe magonjwa, bali ibebe afya. Na Tanzania, pokea afya uliyoiomba kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema nitakuondolea. Leo juu ya dunia kuna korona. Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote, na huyo bwana korona akiwemo. Anayeamini aseme amina. Kimbilio la mwanadamu la mwisho ni Mungu. Sayansi imeshindwa, teknolojia zimeshindwa, lakini Mungu aliye hai hajashindwa. Ndio maana leo tuko mahali hapa tunamuita yeye ili atuondolee magonjwa. Kwa nini tunaomba uponyaji? Kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa 26. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri wanaenda Kanaani, wamevuka bahari ya Shamu kwa shangwe, nderemo na vifijo. Biblia inasema wakafika eneo moja linaitwa Mara, mahali para wa kupata maji. Wakaviona visima vya maji ili waende kuyaonja yale maji wanywe, wakakuta maji ni machungu. Watu wakanungunika, wakamwambia Musa kama kiongozi wao, tunywe nini? Biblia inasema Musa akamuomba Bwana kwamba watu hawa wana kiu na maji ni machungu. Biblia inasema Bwana akamwonyesha Musa mti, akamwambia weke ndani ya kisima cha maji. Na yale maji yalipowekewa mti, ule mti, yale maji, ule mare maji yakawa matamu. Kitaiporojia, ule mti unawakilisha msalaba wa Bwana Yesu Kristo utakaoingia kwenye kisima, yaani dunia, kwenye kisima, yaani mwanadamu, na kuyageuza maji, kuyageuza maisha ya mwanadamu, badala ya kuwa machungu yawe matamu. Nawe mama, pokea uzima kwa jina la Yesu. Biblia inasema hakika amechukua masikitiko yetu akayagongomelea pale kwenye msalaba, magonjwa na taabu za mwanadamu ili zisiendelee. Biblia inasema Musa alipoweka mti, yale maji yakapona. Kutoka 15 mstari wa 26. Bwana akamwambia Musa, utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukayatenda na kuyashika maagizo yangu. Bwana akamwambia Musa, sitatia maradhi yoyote wewe yajuayo niliyowatia Wamisri. Wana wa Mungu, duniani kuna maradhi. Maradhi yanaua watu, lakini Bwana anaahidi wale ambao tutamuomba hatatia maradhi juu yetu. Kwa nini tunaomba uponyaji? Isaya 53, najibu hoja. Wako walioamua kufunga makanisa, hacha wafunge.
Lakini sisi kimbilio letu wanadamu si kufunga makanisa, bali ni kwenda mbele za Bwana yeye awezaye. Anasema Zaburi 50:15, ukaniite siku ya mateso yako, ukaniite siku ya tabu yako, ukaniite siku ya huzuni yako, siku ya tabu yako ita Bwana, acha kujifaragua. Huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa mbwembwe. Huu ni wakati wa kufunga na kuomba, huu sio wakati wa kujimwambafai. Kila mmoja apige magoti, aache kiburi. Tumwambie Baba tuponye, dunia nzima inazizima, sisi tunainua macho yetu juu, tunatazama msaada wetu unatoka kwa nani. Najibu maswali, kwa nini tuombe? Isaya 53:4-5. Bwana anasema hakika amechukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alibeba taabu za mwanadamu. Yesu alibeba huzuni za mwanadamu. Kwa kupigwa kwake pale msalabani, ili mwanadamu anayeamini katika yeye apokee uzima. Na wewe baba na wewe mama, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tuombe? Yeremia 30:17. Jibu. Bwana anasema nitakurudishia afya. Bwana anarudisha afya. Afya za Watanzania zirejee sasa. Pokea Mtanzania afya yako kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako leo Bwana akurejeshee afya yako. Inua mikono yako, sema, ee Bwana, nipe afya, nipe kupona, sitakufa bali nitaishi. Kwa jina lako Yesu napokea afya, napokea kupona. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa nini tuombe? Kuna wengine hamjaanza maombi, mnacheza karata, endelea kucheza. Lakini Biblia inasema Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6, Bwana anasema wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Zaburi 126. Wewe unayekataa kuomba, Bwana anasema Zaburi 126:5-6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Unapoomba maana yako unaleta machozi, maana yake unamlilia Bwana. Naye Bwana anasema anayepanda kwa machozi, maana yake anayeomba hakika atavuna kwa kelele za shangwe. Kukataa kuomba ni kuchagua kifo. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2:19, andika. Bwana anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha kabla ya kujiacha, mimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako wanaozimia njiani. Korona imefanya dunia inazimia. Nilikuwa naangalia nchi fulani inaitwa Ecuador. Watu wanakufa, wanatupwa barabarani, majararani, hakuna mahali pa kuwazika. Watu wanakaa na maiti siku mbili tatu ndani ya nyumba yao. Wanaona there is no way, wanapeleka dampo. Lakini ashukuriwe Mungu kwetu, bado ingalipo neema ya Bwana iko juu ya Watanzania. Pokea uponyaji Tanzania, Pokea ulinzi Tanzania, pokea usalama wako unatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa nini tunaomba? Bwana anasema inuka uombe. Lakini kuna watu wajeuri ambao nchi inaitisha maombi, yeye anaendelea na mambo yake ya kawaida. Ole wako wewe, ole wako wewe unayefikiria Mungu hayupo. Nataka nikueleze Mungu yupo, naye atamlipa mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa nini tunaomba? Zaburi 127 mstari wa kwanza. Anasema Bwana asipoujenga mji, Bwana asipoulinda mji, wale waujengao wafanya kazi bure, wale waulindao wafanya kazi bure. Tanzania, Bwana ndiye mlinzi wetu. Nasema Tanzania, Bwana ndiye mlinzi wako. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Anasema Bwana wa majeshi, yeye kama hatalinda, hakuna awezaye kukulinda. Ni heri kumchagua Bwana kuliko kuchagua kauli za wapumbavu. Zaburi ya 33:12. Zaburi ya 33:12. Anasema heri taifa, heri taifa, heri raisi, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Unapoona mkuu wa nchi anatoka anahimiza watu wake waombe, Bwana anasema yeye hatabatilisha mashauri ya mataifa. Yeye hatabatilisha makusudi ya korona. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama juu ya taifa hili. Pokea uzima Tanzania, pokea uzima Tanzania, pokea uzima wa Tanzania, pokea uhai wa Tanzania. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Zaburi ya 33 ule mstari wa 10 hadi wa 12, neno la Bwana linasema, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Nilikuwa naangalia jana kwenye vyombo vya habari, naona kule Marekani wamemkamata profesa mmoja wa chuo kikuu cha Harvard kwa tuhuma za kutengeneza corona. Kwa hiyo wanadamu, unaweza ukaona tulivyo wahuni. Mtu wa Mungu amempa akili, anatumia akili yake kuua watu. Kwa jambo hili wana wa Mungu lazima muelewe, kipo chanda cha ibilisi nyuma ya corona, lakini leo tunataka mkono wa Mungu komeshe chanda cha ibilisi.
Huu sio wakati wa kulana na kuumana. Wale wale wanasayansi ndio wametuua. Hatuwezi kuwafanya kuwa tegemeo letu tena. Tegemeo letu ni kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Kama yule unayemtegemea afanye pacha pacha puu upate kidonge, yeye katengeneza sumu. Wamemkamata, yuko ndani. Kuna uwezo kaona hata haya maukimwi yametengeneza wao wenyewe wauni wale. Kwa mwanadamu naye ni kama mnyama, naye ni kama mnyama, yuko duniani kama mnyama. Lakini leo ashukuriwe Mungu aliyetupa akili katika njia hii ya maombi, hakika hatuangamii. Wako wanaotubeza, wanaosubiri tufe, ninawatangazia watasubiri. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza anasema, nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Watanzania tumkimbilie Bwana tusiaibike. Watu wamekusudia aibu, watu wafe, watu waangamie, lakini Bwana leo anakwenda kutuvua aibu na kutuvisha heshima. Zaburi ya 30:11. Uligeuza matanga yangu kuwa machozi, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivisha furaha. Leo Bwana akuvishe furaha, mtu wa Mungu. Kwa nini tunaomba? Tunapoomba maana yake tunavua kifo, tunavaa uzima. Tunavua matanga, tunavaa uhai. Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Bwana anasema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kinywa chako baba, kinywa chako mama, kinywa chako dada, kinywa chako Mtanzania leo kinasema nini? Bwana anataka asikie toka kwenye kinywa chako unatamka nini juu ya nchi yako. Na Bwana anasema wakulaanio walaaniwe, wanaokubariki Tanzania wabarikiwe. Na Bwana anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Wameleta laana yao korona, wameleta maangamizi juu ya dunia. Ukinyamaza ukakataa kuomba utakufa, lakini ukimuomba Mungu, shauri lake na kusudi lake ndilo litakalo simama. Kwa nini tuombe? Zaburi 103, Zaburi 107 mstari wa 13 14. Kwa nini tuombe? Biblia inasema wakamlilia Bwana katika shida zao, wakamlilia Bwana katika mapito yao, wakamlilia Bwana katika ziki zao, katika magonjwa akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na jioni ya leo, kila fungo waliolifungamanisha juu ya taifa hili, fungo la mauti, leo Bwana analivunja. Zaburi 107:19 na 20. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya. Maana yake Ramasailabo, huyo Mungu tunayemuomba, yeye ni Mungu anayeponya, na jioni ya leo atuponye Tanzania. Bwana anasema ulituma neno lake. Bwana yeye anatuma neno, Nami leo natamka neno juu ya nchi hii Tanzania, hautakufa. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ni neno. Wakati shirika la afya duniani linasema sijui wiki mbili zijazo tatu, Afrika itashuhudia maiti nyingi. Nami nasema katika jina la Yesu, ndani ya wiki mbili tatu Afrika itashuhudia neema kubwa ya Mungu iponyayo, iokoayo, itakuwa juu ya taifa la Tanzania, itakuwa juu ya Afrika. Afrika pokea uzima. Afrika uwe hai. Afrika ni kimbilio la wengi. Yesu alikimbilia Afrika. Yesu alikaa Misri. Afrika, Afrika, ujapoonekana duni, leo Bwana akuinue mbele ya taifa, mbele ya mataifa Afrika, mbele ya mataifa Afrika. Umezalauliwa na kila mtu, lakini Mungu hajakudharau. Umebezwa na kila mtu, lakini Mungu hajakubeza. Pokea uponyaji Afrika, na kuombea Afrika. Wewe ndiye nchi yangu Afrika, sio nchi inayokula watu wake, bali nchi inayotunza watu wake. Uzima ukawe juu ya Afrika, uzima ukawe juu ya Afrika, afya ikawe juu ya Afrika, utajiri ukawe juu ya Afrika, ulinzi wa kimungu ukawe juu ya Afrika. Afrika, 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 Afrika. Baba, wanatutakia vifo wala sio mema. Linda Afrika, ponya Afrika, ponya Tanzania. Tumepitia mengi mno, mengi mno, mengi mno. Mabaya yote, mabaya yote wanasema yaje kwetu. Baba, tunakuita wewe, tunakuita wewe Yesu, tunakuita wewe Jehova, tunakuita wewe mwenye nguvu. Peke yako, peke yako. Hatuna daktari, hatuna mahospitali ya kutosha, hatuna magesi yao, hatuna hata barakoa zenyewe. Bwana, pumzi ya uhai ingie juu ya Afrika, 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 Afrika. Nani atakutoa kwenye shimo? Wanatusukuma, wanatuingiza kwenye mashimo. Mungu, teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Baba, tunusuru. Baba, tuna kimbilio. Hali zetu ndio hizi hizi. Bwana unazielewa, Bwana unazijua. Afrika piga kelele, Mungu wako yupo. Jehova anasikia, Mungu anasikia. Ra raba yakasa. Mungu wangu, nani atatulinda? Nani atatuponya? Nani atatuokoa? Nani atatusaidia? Afrika piga magoti, Afrika mlilie Bwana. Tanzania, Tanzania yetu Baba, wako wanaotudharau, wako wanaomtukana rais, wanasema maamuzi yake sio ya busara. Angalia busara, angalia busara za mtu huyu, angalia mtu huyu. Hakwenda kwa waganga, hakwenda kwa wachawi, amesema tuombe, nasi tunaomba Afrika, tunaomba Baba, tunaomba Baba. Oria rama sairaba, riandaraba, riandaraba, hakuna rama, riandaraba raba, yakasakaraba, orama sairabaria. Wamesema tufe Baba, tunavua kifo, tunaivua mauti, tunalivua kaburi, kaburi Baba ukaliondoe. Oh Mungu wetu, oh Baba yetu, oria raba sairaba, mwana wa Mungu omba, mwana wa Mungu omba. Hiyo jeneza lao, hiyo mauti yao, wametengeneza mauti ili Afrika ife. Afrika Baba, tunakuangalia Kristo, tunakuangalia Bwana mbingu, tunakuangalia Mungu wetu. Yale mabaya waliokusudia yakasakarama indaraba riandaraba Baba ramakota karaba rikasakarama kairaba, ondoa msiba, leta uhai juu ya Tanzania, leta uhai juu ya Tanzania, leta uhai Baba. Mabaya, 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 mabaya hayatatupata, hayatatupata Baba.
Keria rama saraba. Tunaikataa mauti, tunakataa kifo, tunakataa jeneza, tunakataa mauti. Kemea mauti kanisa, waambie Baba, hatutakufa, hatutakufa. Nainua Afrika, nainua Tanzania. Tanzania Baba, ponya rais wetu, tetee Bwana, tetee Bwana, tetea Bwana, tetea Bwana, tetea Bwana taifa hili, tetea Bwana nchi, tetea Bwana watu wako, tetea Bwana taifa hili, tetea Bwana watakatifu wako, tetea Bwana taifa lako, tetea Bwana Mungu. Oh Rama, paza sauti yako, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia. Kanisa ita, Tanzania ita, Tanzania ita, Tanzania ita. Kwa nini tuombe? Tunapanda machozi, tunavua mauti, tunavua magonjwa. Asamehe dhambi zetu, samehe makosa yetu. Baba, tumekimbilia wewe. Wewe ndiye mponyaji wa taifa hili, katika jina la Yesu. Raka sakarama, riaka sakaraba, liaka sakaraba, rindaraba riandaraba, raka sikirina, ora matakarama koriandaraba, rimbo tokorobo riandaraba sika, Baba rama koriandaraba. Ponyaji wako juu ya taifa. Tumetoka na mkuu wetu wa nchi, tumetoka wa vijana, tumetoka na wazee. Bwana Mungu, tembee katikati yetu. Ramba takarama koriandaraba, indaraba riandaraba koriandaraba. Tembea na watu wako wote Mfalme. Paza sauti yako mama, vua maombolezo na mauti ndani ya familia, ondoa mauti juu ya Afrika. Baba, tumekuja kwako. Baba, tumekuja kwako. Wewe ndiye Mungu uponyaye. Ponya taifa letu Bwana. Watoto wako wanamwaga machozi. E Mungu okoa. E Baba ponya. E Mungu nakulilia, nakulilia, nakulilia Bwana, nakulilia Mungu wangu. Naungama dhambi ya Watanzania, naungama dhambi, naungama dhambi za watu wangu. Baba, nani kama wewe Mungu? Oro sakaraba. Baba, wanadamu hawa, wanadamu wanatua, wanadamu wenzetu wanatua na magonjwa wanayotengeneza. Afrika umekufa kwa ukimwi, Afrika ukaletewa Ebola, Afrika umeletewa corona. Afrika, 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 nani atakuokoa Afrika? Nani atakuponya Afrika? Kristo Afrika. Simoni Mkirene, mtu wa Libya, alibeba msalaba wako Kirene, Libya. Angalia Afrika, hata mateso ya msalaba tulibeba. E Mungu, tuangalie, tuangalie. Angalia mama yule, angalia dada yule, kura yake ya tabu, lala yake ya tabu, leo anaongezewa na magonjwa. E Mungu, simama na taifa. Aibu iliyokusudiwa, aibu iliyokusudiwa, Bwana ukaiondoe aibu. Ondoa aibu juu ya Tanzania. Ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu. Baba, ondoa aibu. Baba, ondoa aibu. Baba, tutakufa bali tutaishi. Mkono wako unyoshe, mkono wako na nguvu kuliko sayansi yao. Mungu, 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 tunaikataa mauti, tunakataa kifo, kataa, kataa. Baba, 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 nani mponyaji wetu? Nani utuponyaye? Baba, tupe afya. Baba, tupe afya. Baba, tupe afya. Sisi tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Bwana, tuko hapa. Wengine wanatuona ni wajinga, lakini leo tuko hapa. Tuko hapa Baba, tuko hapa Dar es Salaam, tuko hapa Tanzania. Ikiwa watu wako walioitwa wapo, tunapanda machozi, tunapanda machozi. Orama, Baba yangu, Baba, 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 Baba yangu, kuzimu inasubiri watu, shetani anasubiri kutunyonga. Tunakupiga we shetani, tunakupiga we mauti, tunakupiga we kaburi. Baba, linda viongozi wetu ndani ya taifa hili. Linda Baba watoto kwa wakubwa. Ninawainua, ninainua, ninainua Mungu, ninainua Baba, ninainua nchi yetu, ninainua nchi yetu, ninainua Tanzania, nakuinua leo, nakuinua Tanzania, nakuinua na watoto wako. Tanzania, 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 Mwana, Mwana, Baba, Baba, linda mipaka yetu, linda anga hili. Roho wa uzima, Roho wa uzima uwe juu ya taifa hili. Wewe mauti uliyeamriwa, tunaukemea mauti, tunaukemea kifo, tunaukemea kaburi, tunaukemea msiba. Ramba sakaraba indaraba riandaraba oroboriandaraba sikaraba. Baba, ondoa mauti. Baba, ondoa kifo, kifo juu ya Watanzania, kifo juu ya taifa hili. Wako watu wanafishwa, wametupia magonjwa. Shauri lako Bwana likasimame, kusudi lako Mungu likasimame juu ya taifa hili Baba. Oromosika oraba kairaboria raba sakaraba remba takaraba irabo ramba takasakaraba ayaba ayaba Baba ramba sakaraba inoraboria. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mwinulie Bwana mikono, inua taifa letu, inua kazi zetu, mwinulie Bwana mikono, inua mikono yako. Kanisa, inua mikono, mwambie Baba, tunakuinulia mikono yetu. Inua mikono yako mwana wa Mungu, inua mikono yako Tanzania, inua mikono yako wo. Inua mikono yako mama, inua mikono yako dada, inua mikono yako. Oh Baba, tunainua leo, tunainua Baba, tunainua uponyaji wako uwe juu ya taifa hili Bwana, uwe juu ya nchi hii Mungu, uwe juu ya watakatifu wako Baba, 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 Baba Rama, Baba Rama, Indaraba riandaraba, Orobosika, Boboroma. Tunainua mikono yetu juu, tunainua mikono yetu juu. Mungu wa uzima, naomba utulie, uinue mikono yako juu. Naomba utulie, uinue mikono yako juu sasa.
Inua mikono yako popote ulipo, inua mikono kwa heshima. Inua mikono yako juu. Baba, naliinua taifa hili la Tanzania. Nainua rais wetu wa nchi, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu, wakuu wa mabunge, viongozi wote ndani ya taifa hili waliokubali kukuomba wewe Mungu. Baba, naiomba neema yako iwe juu ya taifa hili. Samehe dhambi yetu, samehe makosa yetu. Bwana turehemu, Bwana tutakase, Bwana tuondolee maovu, Bwana tuinue. Bwana, tunakataa roho ya magonjwa na mauti. Saa inaiapisha mauti. Wewe kifo uliyeamriwa juu ya Afrika, uliyeamriwa juu ya dunia, na ukatilia mbali kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti na kuzimu. Toka roho ya magonjwa na kifo. Toka magonjwa usafirio katika hewa. Baba, ulisema Zaburi ya 91, mabaya yatatupata sisi, nasi tunakataa mabaya, mabaya ya korona, mabaya ya magonjwa, mabaya ya mauti yasiwe juu ya taifa hili, yaondoke. Wewe ni Mungu ukomeshaye mateso. Wewe ni Mungu uondoaye msiba. Baba, shuka juu ya anga la Tanzania, juu ya anga la Afrika, juu ya anga la Europe, Asia, Latin America na Amerika yenyewe. Baba, mikono hii imeinuliwa kwako, itazame sasa. Kama kuna mtu katikati yetu aliyetupiwa magonjwa ya aina yoyote, magonjwa, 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 yeyote aliyetupiwa magonjwa yamo ndani ya mwili wake yanamtafuna, saa hii na kuapisha wewe roho ya magonjwa, toka juu ya watu hawa. Yeye anayetaabika kitandani, yeye aliyelala nyumbani amepindwa na magonjwa, toka roho ya magonjwa. Baba, saa hii naiapisha roho ya mauti. Wako watu wameandikiwa kufa tayari, nami nakikamata kifo. We kifo, we kifo uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye mapafu, wewe roho ya mauti uliyeamriwa, toka juu ya watu hawa, toka juu ya Tanzania, toka juu ya Afrika, toka mauti, huna fungu wala sehemu. Baba, yuko mtu anataabika, hawezi kupumua, amebanwa na asthma, amebanwa na pumu, Amebana na magonjwa ya kufisha. Toka we magonjwa uliyetumwa kwa huyo mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.